Na mtazamaji wa Bongo Yetu TV Online, jina langu ni Henry George Ruhamba ama mtoto wa mwalimu. Bongo Yetu TV leo imeweza kutembelea kituo cha Amani Center ambacho kinamilikiwa na mwalimu mstaafu Mwalimu Fatuma Madule hapa kata ya Magaoni, jiji la Tanga, na ameweza kuzungumzia namna ambavyo sanaa ameweza kuwasaidia vijana mbalimbali katika sanaa katika mkoa wa Tanga na jiji hili. Lakini kubwa zaidi ameweza kuzungumzia namna gani ameweza kujivunia katika elimu pindi alipokuwa anafundisha. Kubwa zaidi ameweza kuzungumzia mazuri kabisa Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ndio mbunge wa jimbo la Tanga, kuhakikisha kwamba watu wengine mbalimbali na vijana waweze kuiga mfano wa kiongozi huu mahiri. Karibu utazame.
Mimi ninaitwa Mwalimu Fatuma Mohamed Madule, ni mwalimu mstaafu na vile vile ni mkurugenzi wa kikundi cha Amani Center Magaoni A. Nimejivunia, kwanza napenda kusema kwamba wakati niko kazini nilikuwa najivunia sana ualimu wangu, kwa sababu mimi nilikuwa najivunia hilo kutokana na tamaduni zangu ambazo nilitoka nazo shule ya msingi. Mimi nilisoma shule ya msingi Bigwa Girls School. Nilimaliza shule mwaka 72. Baada ya hapo nilienda chuo cha polisi CCP Moshi. Nikasoma miezi mitatu. Nikaanza kazi, lakini niliacha kazi ya polisi. Baadaye nilienda chuo cha elimu Muhonda. Nikaenda kusomea ualimu. Na baada ya hapo nilienda Korogwe, nika upgrade. Kutoka grade C nikaenda grade A. Kwa kweli kipindi chote ambacho mimi nilikuwa niko shuleni, niliipenda sana sanaa kama chakula changu au kama dozi yangu. Mimi mbali na vipindi vya darasani, nilikuwa mwalimu wa michezo kama vile ngoma, maigizo, ngonjera, nyimbo na fani mbalimbali na ngoma za asili. Hivyo basi, wakati niko shuleni nilikuwa mwalimu tegemezi sana katika shughuli mbalimbali za michezo. Wakuu wa mikoa, wilaya walinitumia sana kwa ajili ya sanaa yangu. Mama Malange ambaye alikuwa mkurugenzi wa jiji alitaka kunipeleka Butimba, nilikataa. Wakataka kunipeleka Bagamoyo, pia nilikataa, kwa sababu tayari nilishajiingiza kwenye majukumu ya kuolewa na kuzaa. Hivyo basi vitu kama hivi viliweza kunirudisha nyuma kidogo. Lakini nilipokuwa mwalimu shule ya msingi Mkwakwani, kwa kweli nilifanya vitu vingi na niliweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kwa mara yake ya kwanza kufika Tanga, mimi walinichukua kwenda kufanya michezo shule ya sekondari Popatlali. Na licha ya hapo, kipindi cha mazingira walipoanzisha siku ya mazingira duniani, bado nilikuwa na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi katika viwanja vya Usagara Sekondari. Siku zote za Mwenge, Mheshimiwa Mkuchika, Mheshimiwa Ngatuni walinitumia sana kama mwalimu wa michezo katika sanaa mbalimbali, maigizo ya majukwani, ngonjera. Tukiondolea hayo, hata katika matamasha ya serikali niliwahi kufanya maigizo mengi tu katika uwanja wa Mkwakwani. Igizo ambalo sitolisahau lililokuwa limejaza watu, niliigiza kama mbunge kutoka Monduli katika masuala ya taaluma ya elimu. Hivyo sanaa mimi iko kwenye damu yangu, na ndio maana nilipopata eneo kubwa katika eneo la Magaoni, mimi niliamua kutengeneza sehemu yangu ya sanaa ili niweze kudumisha hobi yangu nilionayo ndani ya roho yangu. Niliwakusanya vijana Si chini ya 40 nilifanya nao sanaa. Kwa kweli ilipamba moto. Tuliweza kuitwa tukaenda mpaka Nairobi International. Tulifanya mazoezi, tulifanya michezo yetu, tulirudishwa na tukapata certificate yetu. Lakini baada ya hata pamoja na hayo bado sikuchoka. Wale walipotawanyika, wengine waliolewa, wengine walioa, wengine walienda kufanya kazi maofisini. Bado vijana wengine waliokuwa wanachipukia nilikuwa ninaendelea nao. Hadi sasa nina wasanii kama 30 hivi. Mwenyekiti wangu akiwa mwenyekiti wangu, mimi ni mkurugenzi. Mwenyekiti wangu wa sanaa ni kijana wangu Sharo Business, na katibu wangu ndani ya sanaa ni Mr. Hensley au kwa jina jingine Kisambare. Hivyo tuliweza kufanya matukio mbalimbali. Tuliweza kuimba nyimbo za kuenzi watu ambao wametutoka katika ulimwengu huu. Tuliweza kuimba nyimbo za kuwasifu viongozi wetu majukwaani, na bado tunaendelea kufanya vitu kama hivyo. Hata kwenye chaguzi tulishiriki na tunashiriki kikamilifu kama wazalendo wa nchi hii. Hivyo basi, mimi kama mwalimu tangu nikiwa kazini, mimi ninapenda sana vijana, ninapenda sana kuwarekebisha vijana ambao naona kabisa wanapotea. Ninapenda kuwa nao na kuwarudisha pale wanapostahili kuwepo. Amani Center ni mfano wa kuigwa. Ninajivuna sana kuhusu sanaa yangu nilionayo. Kupitia sanaa yangu nimeweza kuelimisha wanafunzi wengi sana ambao sasa hivi kwa kweli ni wasanii. Kwa mfano, Mheshimiwa Ummy Mwalimu nilimfundisha katika shule ya msingi Mkwakwani. Nikimuona leo yuko jukwaani najisikia vizuri, napata faraja ambayo haijawahi kutokea. Halisia wa Ummy Mwalimu katika maisha yake akiwa shuleni. Ummy Mwalimu wakati alipokuwa shuleni, shule ya msingi Mkwakwani, alikuwa ni binti mzuri ambaye alikuwa anajituma kupita kiasi. Alikuwa mtii, alikuwa na upendo, alikuwa hapendi kumuona mtu mwingine anaonewa. Ummy alikuwa anaishi mbali na shule, lakini alikuwa anajitahidi. Kati ya watu waliokuwa wanawahi, Ummy alikuwa anawahi kuliko wengine wote. Ummy alikuwa ni kiongozi wa shule, alikuwa akiwatii walimu wake, hajawahi kukorofishana na mwalimu wake. Na pale alipokuwa anaona amekosea, mara moja alikuwa anapenda kujirudi, hakupenda kumuonea mtu katika maisha yake. Alikuwa anachapa kazi kupita maelezo. Hivyo basi, kwa historia fupi ya Ummy Mwalimu, naweza nikasema kwamba upendo, amani, mshikamano, uchapakazi alivyonavyo Ummy ni fani yake katika maisha yake.